Ndugu zangu, kwenye mwaka 1973 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Mungu amweke mahali pema peponi, aliamua pamoja na viongozi wengine waliokuwepo kwa wakati huo na wengine bado wapo, kwamba makao makuu ya nchi ya Tanzania yawe Dodoma. Uamuzi huu ulikuwa ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Ni kwa bahati mbaya miaka mingi ilipita kabla serikali haijahamia rasmi katika mji mkuu wa taifa hili ambao ni Dodoma. Hivyo kwenye mwaka 2015 wakati nikiomba kura, chama changu pamoja na mimi ambaye nilikuwa nimeaminiwa na chama changu cha Mapinduzi kwamba nipeperushe bendera ya chama hicho, nilitoa ahadi mbele ya Watanzania wote kwamba ndoto ya baba wa taifa ni lazima tuitimize kwa kuhamia Dodoma. Tunashukuru kwamba ndoto hii imekamilika. Serikali yote pamoja na mimi tumeshahamia rasmi Dodoma. Kwa hiyo swala la makao makuu Dodoma halina mjadala tena. Unapokuwa na makao makuu mahali popote, lazima vitu vingine vifate ambavyo ni muhimu sana katika kutimiza neno la makao makuu. Moja ya vitu ambavyo ni muhimu ni pamoja na kubadilisha makao makuu ya Jeshi la Wananchi. Naishukuru sana Wizara ya Ulinzi na kushukuru sana Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi General Mabeyo, baada ya kuridhia kwamba utakuwa tayari kuhamia Dodoma kwa ajili ya kupafanya makao makuu hapa. Na leo nashukuru kwamba mmenileta hapa na jiwe la msingi tumeliweka. Na kushukuru sana sana sana. Jeshi la Wananchi wa Tanzania mumetimiza kwa vitendo ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nina uhakika huko aliko anafurahi kuona jeshi alilolianzisha, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wameenzi ndoto yake ya kuhamia Dodoma kuwa makao makuu. Asanteni sana, asanteni sana. Jeshi la Wananchi wa Tanzania lina sifa kubwa na limekuwa na sifa kubwa tangu tupate uhuru. Jeshi hili ni jeshi linaloaminika. Haliaminiki tu hapa Tanzania, linaaminika pia katika mataifa mbalimbali. Jeshi hili limeshiriki kikamilifu katika kusaidia nchi mbalimbali. Mbali ya kuikomboa Uganda, lakini limeshiriki katika misheni mbalimbali za ulinzi na usalama katika nchi mbalimbali, Lebanoni, Darfur, DRC na kadhalika. Napenda nichukue nafasi hii tena, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, kutoa shukrani zangu kubwa kwa Jeshi la Wananchi kwa kazi kubwa linalofanya katika kuendeleza amani, si katika nchi yetu tu ya Tanzania, bali pia katika mataifa mengine. Asanteni sana. Mimi najisikia raha sana ninapokuwa na jeshi kama lenu. Nasema kwa dhati, najisikia raha. Na najisikia raha kweli kweli. Kwa hiyo hata ulipokuwa ukieleza hapa, najua mengine umeeleza kimbinu za kijeshi, unaeleza gara litakuwa pale, lakini najua ulikuwa unasema uongo, gara utaliweka mahali pengine. Na hili nakupongeza kwa mbinu hizo za kijeshi kwa kutokuwaeleza ukweli na kumchanganya adui. Hizi ndizi mbinu za kijeshi.
Lakini hata ukiangalia tu eneo lenyewe limekaa kijeshi kweli, limekaa kijeshi kweli. Kwa hiyo nataka kukuthibitishia kwamba hizi changamoto ambazo zimetajwa hapa tutazishughulikia kikamilifu. Nianze na changamoto moja baada ya nyingine, zile nitakazozisahau mtanikumbusha. Mmeeleza eneo hili lina ukubwa la heka 5,366 kama sijakosea, na kuna point huko na almost 67. Eneo hili mliolichukua, mmeeleza eneo fulani tayari mnalimiliki, lakini kuna eneo lingine bado liko chini ya wananchi. Na kweli na mimi nimeona liko chini ya wananchi, kwa sababu nilipofika pale kwenye kijiji cha Kilolo, Kichololo, majina ya Wagogo haya ni ya ajabu. Kijiji cha Kichololo, wananchi wale kwa amani kabisa walisimama barabarani na kunieleza kwamba wanadai fidia ya maeneo yao waliokuwa wameyazoea. Na kwa mujibu wa sheria za nchi hii, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 inazungumza kwa uwazi kabisa kwamba ukichukua ardhi ya mtu ukaitumia kwa ajili ya manufaa yawe ya serikali au manufaa yako binafsi, ni lazima umlipe fidia. Nilipokuwa nikiapa kuwatumikia Watanzania, niliapa nikisema nitasimamia na kutekeleza sheria pamoja na katiba ya nchi, na nikamalizia na neno Mungu nisaidie.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.